Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la tatu, wiki ni ya Oktoba 14 hadi 20, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni wito wa Mungu kwa utume. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tuamini tupate ombi. Tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo umetutendea katika maisha haya, na wakati huu ambao tunaenda kuchambua Biblia tukitumia lesoni, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kuwa pamoja na sisi, akaweza kuwa mwalimu wetu tangia sasa hadi tamati. Ikiwa ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume sura ni ya kwanza aya ni ya 8, na Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume 1:8. Mungu wakati mwingine anaweza kutuondoa katika eneo tulilozoea na kutufanya mashahidi wake. Wakati fulani badiliko hili linaweza kutumika kutimiza makusudi yake, kama vile katika mfano wa kutawanywa kwa watu katika mnara wa Babeli. Mtawanyiko huu ulikuwa ni namna ya kuujaza kwa watu, na hivyo lengo la Bwana likatimia kwa njia ile ile ambayo wanadamu walikuwa wametumia kuzuia utimizwaji wake. Ukisoma katika kitabu ni cha Wazee na Manabii ukurasa wa 116. Siku ya Jumapili ina mada ambayo inasema kwenda zaidi ya mahali petu paraha. Kwa lugha nyingine, unaweza kwenda kutoka sehemu zetu za faraja ili kuweza kusambaza Injili ya Mungu. Nakumbuka katika kitabu ni cha Mathayo 24:14 tuliweza kupata kuwa Injili ya Mungu lazima iweze kutangazwa kote kote duniani ndiposa mwisho kaweza kufikia. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 14 aya yake ni ya 6 unakumbana pale kuwa ujumbe wa Mungu unafaa kuenda katika taifa, lugha na jamaa. Kwa lugha nyingine, ujumbe huu unafaa kusambaa kote duniani ili kuwafikia wengine. Mungu anakusudia sisi tuondoke na kwenda zaidi ya mahali petu paraha. Shauku ya kubaki tu na watu wetu wenyewe wa aina ya kabila au jamii yetu inaweza kusababisha ubinafsi, hata uovu. Hatari hii ni moja ya masomo yanayotokana na kisa cha Babeli ambacho kinapatikana katika kitabu ni cha Mwanzo. Ukizingatia sura ni ya 11 aya ni ya kwanza hadi 9. Kumbuka agizo la Mungu lilikuwa binadamu waweze kutawanyika baada ya gharika. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 9:1 anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Kwa hivyo agizo la Mungu lilikuwa waweze kuzaana na kuijaza dunia, waweze kutawanyika. Lakini katika mnara wa Babeli, katika kuujenga, watu wanakuja pamoja wakiwa na nia ya kuweza kujiinua zaidi ya Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 11, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kwa hivyo jambo la kwanza walitaka kujifanyia jina. Pale tunaona maudhui ya ubinafsi, na jambo la pili ambao walitaka kulifanya pale wasiweze kutawanyika. Lakini kumbuka tumesema agizo la Mungu lilikuwa waweze kutawanyika. Mibaraka ilikuwa ije kwa wao kutawanyika, lakini kwa kukuja pamoja walikuwa wanakuja pamoja katika kufanya uovu. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni akiwatazama akaweza kufanya, akasababisha zile lugha zao wasije wakaelewana, na pale ndipo ambapo tunakuta mchafuko wa lugha unaingia. Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunaweza kujifunza, Biblia inasema katika Mwanzo 14 kwamba watu hawa walitaka kujenga mnara ili waepuke kutawanyika. Watu hawa pia waliunganishwa kwa kazi hii, lakini Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mwanzo 11:6. Mpango huu wa watu wa Kutaka makuu ulikuwa kwa kweli mwovu. Ndiposa ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ni ya 10 aya ni ya 5, Mungu anaweza kutuambia tuweze kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka ama kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hivyo fikra zetu zinafaa kuwa zinamtii Yesu Kristo. Kile chochote ambacho kinajiinua juu ya Mungu tunafaa kukiteka nyara. Na kumbuka, si kwa nguvu zetu, ni kumwomba Mungu Roho Mtakatifu ili akaweze kututendea hili. Naam, siku ya Jumatatu ni kuwa baraka kwa dunia yote. Tunakutana na kisa cha Abrahamu ambaye alikuja akaitwa Ibrahimu kuwa ni baba wa mataifa. Kwa hivyo baada ya Mungu kutawanya na kuchafua usemi wao, anamtuma mumishonari ambaye ni Ibrahimu. Mungu alimtaka Abrahamu ambaye baadaye jina lake lilibadilika na kuwa Ibrahimu kuondoka katika nchi yake na watu wake na kwenda nchi nyingine. Yote ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu kumtumia Ibrahimu kama chombo cha kutimiza makusudi yake ya kiungu duniani. Kwa hivyo Mungu anaweza kumtumia binadamu yeyote ambaye atakubali kutumika ili kuweza kuwa chombo cha kupeleka ujumbe wake. Kwa hivyo popote ulipo, unafaa kuwa unaakisi tabia ya Mungu ambaye kutokana na tabia hii unaweza kuwa pengine mvuto wako unaweza kuwavutia watu kuja kwa Mungu, kwa sababu tunajua sisi ni nyaraka ambazo zimeandikwa na zinasomwa. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na maadili ambayo ni mema, na tunaona Ibrahimu analifanya hili kwa imani. Ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 11:8. Kwa hivyo kutokana na Ibrahimu dunia yote ilikuwa ibarikiwe. Na kumbuka mibaraka hii inatimizwa na Yesu Kristo ambaye ni uzao ule ambao uliweza kuahidiwa katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 15 ambayo ingekuja kukomboa ulimwengu. Tunaona baada ya kutoka katika nchi yake anakumbana na changamoto kadhaa. Tunaona changamoto ya njaa pale ambapo inatokea, hakukuwa na chakula. Vile vile tunaona kuwa aliweza kuficha ukweli na kuweza kumhatarisha Sara pale ambapo alisema yule ni dadake. Alipoulizwa na yule mfalme, hakutaka itambulike kuwa ni mke wake kwa sababu aliona ni kana kwamba ingemhatarisha yeye. Lakini kwa hilo jambo kutokana na kudanganya, tunaona anamhatarisha mke wake. Jambo ambalo pengine tunaweza kulisoma katika siku ya Jumanne ni licha ya kuwa na mapungufu, Mungu anamtumia Ibrahimu. Unaweza kuwa kuna mapungufu ambao uko nao, lakini iwapo utamuomba Mungu, iwapo utazidi kumtumainia Mungu, ataweza kukujaza Roho Mtakatifu na kuweza kutimiza wito wake, kuweza kutimiza utume wa Mungu ambao ni utume wetu, kama vile ambavyo lesoni inavyotuelezea katika robo hii. Na siku ya Jumatano ni kanisa la awali na maeneo walio yazoea. Ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 aya ni ya 1 hadi 4, tunakutana na Sauli kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Vile vile tunakutana na kifo cha Stefano na tunaona Filipo akianza kupeleka ujumbe katika Samaria. Kumbuka walianza kupeleka ujumbe katika maeneo yao kabla ya kupeleka ujumbe huu katika maeneo mengine ambayo hayakuwa ni maeneo ya Wayahudi. Kwa hivyo walianza na maeneo yao kisha baadaye kuweza kupeleka ujumbe huu katika maeneo mengine. Ukiona Petro mfuasi wa Yesu na mmoja wa viongozi wakuu wa kanisa la awali alichukia kupeleka ujumbe wa Injili kwa wa mataifa hata baada ya Paulo kuanza kufanya hivyo. Petro alijulikana kama mtume kwa waliotahiriwa, maana yake Wayahudi, na Paulo mtume kwa wa mataifa. Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 2:8. Mapema Petro hakutaka hata kuonekana pamoja na wa mataifa. Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 2:11 na 12. Hata hivyo Mungu alimuondoa Petro katika eneo lake alilozoea na kubadilisha moyo wake. Alikuwa anaanza kujifunza kuhusu kile ambacho agizo la Mungu lilihusisha hasa na kile ambacho kifo cha Yesu kilikusudiwa kutimiza kwa ulimwengu wote. Kumbuka kifo cha Yesu msalabani kilikuwa kwa ajili ya wanadamu wote.
Hakikuwa kwa sababu ya watu fulani fulani. Kumbuka Mungu hana upendeleo, na kwa hivyo iwapo tumeipokea nuru hii ya Yesu Kristo, tunafaa kuwa nuru kwa mataifa ambayo pengine hayamjui Yesu. Kumbuka chimbuko la Israeli lilikuwa Mungu alitaka kuwatumia ili kuweza kuonyesha utukufu wake katika mataifa ya nje. Kwa hivyo Israeli ilifaa kuonyesha Mungu ni nani, na kutokana na kuonyesha kwao mataifa yalipaswa kumjua Mungu kihalisia. Siku ya Alhamisi ni kuanzia pale ulipo, na pengine jambo ambalo tungeweza kujifunza katika siku ya Alhamisi, inafaa tuweze kuanza na sisi binafsi. Tunafaa kujihubiria sisi wenyewe, tunafaa kuwa na badiliko sisi wenyewe. Tukishamjua Mungu ni nani, basi tunaenda katika familia zetu, na tukitoka katika familia zetu, basi sasa tutaanza kuenda nje, taifa, kabila na lugha. Kwa hivyo Waswahili husema wema huanzia nyumbani. Kwa hivyo lazima tuweze kuanza nyumbani, na kutokana na kuanza nyumbani tunapata ule mvuto wa kuweza kuenda nje. Hii ndiyo kanuni iliyowekwa na Yesu inayotuonyesha jinsi tunavyopaswa kutenda kama wanafunzi wake. Yeye habari njema ya kushiriki na wengine, kushiriki ukweli kuhusu kuwashawishi wengine kujua jinsi walivyokosea, lakini kuhusu kushiriki habari za Yesu kama zinavyoelezewa katika ujumbe wa malaika watatu. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 14 aya ni ya 6 hadi 12. Wakati mwingine watu wanavutiwa tu kwenda katika nchi ya mbali na utamaduni wa kigeni ili kuwa mashahidi wake, lakini hawashuhudii kwa watu wanaowazunguka. Sasa tunapaswa kuanzia pale tulipo na kuondoka kutoka hapo kwa jinsi Bwana anavyotuongoza. Vile vile utaona kutoa mwaliko wa rehema kwa wote. Hawakupaswa kungoja watu waje kwao, walipaswa kuwatafuta watu, wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo na sisi vile vile tunapaswa kuwatafuta watu, kuwaokoa wale ambao wako gizani. Kwa hivyo hili ndilo agizo la Mungu kwa sisi, kuenenda katika dunia nzima na kuweza kuokoa watu. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, japo kwa mukhtasari. Natumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo umetutendea, yale ambayo tumejifunza katika siku ya leo kutokana na uchambuzi wa Biblia, kutokana na lesoni. Tunaomba tukaweze kuyafanyia kazi, tukaweze kuwa nyaraka ambazo zinasomeka vizuri. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.